Karibu mpenzi mtazamaji wa One Rock TV. Leo tunakutambulishia kipindi kipya kabisa. Kipindi hiki kitakuwa kinaitwa Mtifuano. Mtifuano itakuwa inakuletea vitu tofauti tofauti, hasa tutakuwa tunazungumzia masuala ya mahaba bin mahabati. Unajua watu wengi sana wameweza kunitumia maoni hapa na pale wakitaka kujua matatizo mbalimbali yanayowasumbua, lakini wameniomba sana niweze kuyazungumzia matatizo yao, hasa akina mama vile vile na akina baba kadha wa kadha ambao wapo kwenye mahusiano. Wamekuwa wakiniambia kwamba bwana, kuna matatizo mawili matatu, je, shida zetu zinaweza zikawa zinatatukaje? Kaambia okay, hilo sio tatizo. Kupitia One Rock TV tutakuja na suluhisho. Sasa suluhisho imekuwa ni hii moja tu, kwamba tuwaletee kipindi hiki cha Mtifuano, kwa maana kwamba tutaweza kupata dondoo za hapa na pale, ushauri ya vile vile tutakuwa tunatifua tifua yale ambayo yanahusu wanandoa wengi au watu ambao wapo kwenye mahusiano. Mimi ni BankSeven, naomba tuungane kwa pamoja kwenye kipindi hiki ndani ya dakika hizi chache kidogo uweze kujua kwamba tunataka kuzungumzia nini leo. Kama leo napenda nikutolee kichwa cha habari au mada ambayo tutaizungumzia kidogo. Mada hii itakuwa inazungumzia simu kwenye mahusiano. Lakini katika simu leo nitaenda mbele zaidi, sitochambua simu nzima, lakini nitaenda mbele zaidi kwenye kipengele au kuongelea au kwa kukujuza swala moja tu linalohusiana na SMS message. Hiyo ni message za WhatsApp, message za kawaida, lakini ni message. Niende mbele, japo kuna siku nitakuja tafafanua simu kiujumla, lakini kwa leo naomba nizungumzie swala zima la message. Je, unajua kwamba kufumania SMS za mpenzi wako zina faida? Lakini je, unajua kufumania SMS za mpenzi wako pia zina hasara? Umeshawahi kuzinyambulisha? Mimi kama BankSeven nitakuweza kukunyambulishia vyote. Kabla tujaendelea, tafadhali naomba usubscribe hii channel. Vile vile unaweza ukatufollow kwenye account zetu za social media kama Facebook kama BankSeven, unaweza ukanipata vile vile Instagram as official BankSeven, Twitter pia natumia BankSeven underscore. Naomba tuungane tuwe pamoja. Yeah, message au SMS. Watu wengi sana wanapenda sana kujua kuhusiana na message za wapenzi wao. Mimi nasema ndio, endelea kukua hivyo unavyotaka kuwa. Lakini je, ushajiuliza kwamba unapotaka kufumania unatafuta faida au unatafuta hasara, au unaenda kufumania message kwa lengo lipi? Mimi sijui, wewe ndo unayejua. Kutokana na watu wengi sana kuwa wameniambia kwamba niweze kuzungumzia hilo swala, nimeona nikuchambulie faida kama tano tano tu za kila upande. Kuna faida tano za message na hasara tano za message. Naomba nikupe, nianze na faida. Faida namba moja ya kufumania message kwa mpenzi wako. Mfano ameenda bafuni, unaenda unachukua, unaanza kusoma message, hapa ametuma hii hii. Cha kwanza ni kumjua mpenzi wako jinsi alivyo. Unamjuaje? Unaweza ukasoma message zake zote ukajua, kumbe huyu mwenzangu huwa anachati na watu wa aina kadha wa kadha. Hiyo ni sababu namba moja. Baada ya kufanya ujue, maybe usipofumania itakusababisha uishi kwa amani. Faida namba mbili ni kutengeneza uaminifu. Uaminifu kivipi? Kwamba endapo kama utamfumania au utachukua simu ya mwenzako ukaenda ukasoma message, alafu usikute namna unavyofikiria. Kwa mfano unahisi labda anatoka na jirani yako au rafiki zako, alafu usikute, moja kwa moja utamwamini mpenzi wako. Namba tatu, inaongeza mapenzi. Kufumania message alafu usikute yale yote uliyokuwa umemfikiria kunasababisha wewe kuongeza mapenzi kwa mpenzi wako, edha ni mwanaume au edha ni mwanamke. Namba nne. Namba nne bana, kufumania kunasababisha kunaongeza hata hisia za mapenzi, kwa sababu mtu ukiwa naye, ukishakuwa naye, ukijua kabisa huyu mwenzangu achiti hapa, kumbe yuko hivi, moja kwa moja hata lile mahaba kwake yataongezeka. Umeelewa? Tano, kujiamini.
Lazima kabisa kwamba wewe kama wewe utajiamini kwamba mimi hata kama utaletewa maneno ya aina gani, wewe kama wewe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupingana naye, kwa maana kwamba ushachukua simu yake kisiri akiwa hajui, ukaangalia vilivyomo, lakini mwisho wa siku hujakuta kile ambacho watu wanakwambia. Kwa moja kwa moja lazima utakuwa utafanyeje, utaongeza kujiamini, utotishika bwana. Hizo ni miongoni mwa faida. Na kuja kwenye hasara, kama zilivyokuwa kwenye faida, vile vile kuna hasara. Naomba nizungumzie hasara pia 4 au 5. Hasara namba 1, kupunguza hisia. Endapo utafumania meseji katika simu ya mwenzi wako, moja kwa moja wewe na yeye hisia zitapungua. Hilo liko wazi, kwa sababu swala la mapenzi ni swala la saikolojia, na unapokuta kwamba huyu mwenzangu anachiti, moja kwa moja hisia naye zitapungua. La pili, utakuwa utaishi naye kwa tahadhari. Utaishi naye kwa tahadhari kivipi? Kwamba baada ya wewe kumfumania wako, sawa, moja kwa moja utatafuta namna ya kuishi naye, lakini namna ambayo utaweza kuishi naye ni kuishi naye kwa tahadhari, kwa sababu utakuwa unajua kabisa mwenzangu anatoka na mtu fulani, mwenzangu anatoka na mtu fulani, sijui umeelewa. Kwa huyu mtu yuko hivi. Lakini hasara namba 3 ni kupungua kwa mapenzi. Kama mpenzi wako akifumania SMS za mpenzi wako, kwamba wewe unachati, labda mwanaume anachati na mpenzi wako, mpenzi wake mwingine, wewe pia unachati na mwenzako afu mkafumaniana, kiukweli mapenzi yatapungua. Iwe isiwe, lazima itakuwa hivyo kwamba lazima mtapunguza mapenzi, na ikishapunguza mapenzi, nadhani unafahamu kwamba nini kitakachofuatia. Sababu ya nne, Sababu ya nne ni migogoro. Kitakachofuatia baada ya kuwa mmefumaniana, mtaanza kutengeneza migogoro ya chini kwa chini na hatimaye migogoro kuwa mikubwa zaidi. Sijui umeelewa? Hiyo ni hasara namba 4, kutengeneza migogoro. Migogoro itakuja kwa sababu utakuwa umwamini. Swala la uaminifu itaingia kati. Naomba niishie hapo, lakini sababu namba 5 kabisa ni swala zima la kuachana. Watu wengi wanakimbia kuachana kwa sababu wanawafumania wapenzi wao, either kwa njia sana sana za meseji. Kwani anasubiri kwamba mtu kalala, anachukua simu yake, anakagua, anakuta meseji, anajua huyu anafanya hivi, kwa hiyo hataenda kulipiza, mwisho wa siku anaachana. Unasubiria labda mpenzi wake ameenda kuoga, anavizia simu, anachukua, anasoma meseji, akirudi mtu nanuna. Matokeo yake ni kuachana. Lakini yote 9 10, nizungumzie kitu kimoja kwamba ni kwa nini uchukue simu ya mwenzako kisirisiri au edha kwa kumuomba, lakini uanze kufuatilia meseji za mtu wako. Hujui kwamba unaingilia faragha zake? Yeye kama binadamu ana wajibu wa kuwasiliana na watu tofauti tofauti. Kuna wengine maskini, kuna wengine huwa wanaazima simu. Mfano sisi wanaume waga tunaazimana simu, mtu anachati huwa tunaga mtindo wa kufutafuta simu, kufutafuta message, lakini utakuta mtu kazima, inakuwa hivyo. Mimi ni BankSeven, naomba tukutane katika kipindi kijacho. Chao. Usisahau kusubscribe hii channel. Kama una swali lolote, tafadhali dondosha comment yako, una maoni, una maswali, una nini. Leo nilikuwa nakuletea dondoo chache tu zinazohusiana na masuala ya mahusiano.